Safi. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa yuko tayari kufanya tafrija ama kwa Kiingereza party na viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya na hata hivyo kuweza kula mbuzi. Aliendelea kwa kusema kuwa lengo kuu la mkutano au chama au pati hiyo litakuwa kurudi pamoja na wote viongozi wa Mlima Kenya ambao wanashiriki mawazo yake. Katika kujibu sasisho la hivi majuzi, idadi kubwa ya Wakenya wameweza kuonyesha uungwaji mkono mkubwa na huku wengine wakiweza kuonyesha upinzani na tangazo hilo la Uhuru Kenyatta. Katika mikutano ya timu ya muungano ya Raila Amolo Odinga ya Azimio la Umoja One Kenya, Uhuru Kenyatta amekuwa akijiweka hadharani akihutubia. Uhuru alisema kuwa utawala wa William Ruto unapaswa kuzingatia zaidi kusonga mbele na kutimiza ahadi zao kwa watu wa Kenya. Na sasa hivi Uhuru Kenyatta ameweza kutangaza bonga la pati ama sherehe kubwa atakayoweza kuifanya na viongozi wa Mlima Kenya huko Mlima Kenya, na hata hivyo kuweza kuwapatia karamu au kuwachinjia mbuzi. Nikirejelea taarifa hiyo iliyochapishwa na tuko.co.ke, former President Uhuru Kenyatta agreed to host a goat party for the leaders whose faces were beaming with joy. Kenyatta had attended the burial ceremony of former Deputy Inspector General of Police King'ori Mwangi, ambapo katika burial ama mazishi haya ndipo alipoweza kutangaza pati hiyo ambayo ataweza kuifanya maeneo hayo ya Mlima Kenya, lakini bado hajaweza kuweka tarehe na siku rasmi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hii yake Uhuru Kenyatta kuweza kuweka pati na kuwachinjia mbuzi viongozi wa Mlima Kenya? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.